Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo, ndugu mtazamaji. Bwana ni mwema, ndugu mtazamaji. Na mshukuru Mungu sana aliyetupa nafasi hii kwa ajili ya kuweza kusimama mbele yako na kuwa na kitu ambacho Mungu amekiweka ndani ya mioyo yetu kwa ajili ya kuweza kuwafundisha. Napenda kumshukuru Mungu kwa neema yake ambayo amekuwa ametupa ndani ya mwili wa Kristo wa kumjua mwana wake wa pekee aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya uovu wetu, kwa ajili ya makosa yetu, na kumaliza na kulipa kila deni ambalo shetani alikuwa anatudai, badala ya kile tulichokipoteza na kukirejesha kile tulichokipoteza ndani ya bustani ya Edeni. Mungu wetu ni mwaminifu sana sana, na pendo lake halifananishi na pendo la kitu chochote au la mtu yoyote. Basi kabla ya kuweza kuendelea na kitu chochote, ni vyema tukajikabidhi mbele za Mungu, mimi na wewe unaendelea kunitazama katika video hii. Kabla sijakukaribisha na kukueleza kwamba nini kinachoendelea, basi funika macho yako ili tuweze kuomba. Mungu wetu uliye mtakatifu, mwingi wa rehema, tunakuja mbele zako kama watoto wako, tukinyenyekea chini ya mkono wako ulio bora na mkono wako ulio imara. Tunakuja mbele ya madhabahu yako tukikushukuru kwa nafasi hii na kurudishia sifa zote na utukufu peke yako. Tunasema asante kwa mwaliko huu uliokuwa umetualika ya kuja mbele ya meza yako kwa ajili ya kula na kunywa katika chakula kile ulichokuwa umekiandaa katika mbingu zako na katika kiti chako cha enzi, kwa maana e Bwana, neno lako linatuambia kwamba umeketi mkono wa kuume wa Mungu wetu Baba yetu. Ninaomba e Bwana toba kwa ajili yangu na toba kwa ajili ya mtazamaji anaendelea kujifunza somo hili, ilo somo zuri lililoko ndani ya moyo wangu. Mungu, tunaomba turehemu katika dhambi zetu, uovu wetu, makosa yetu ya kila namna ambayo yanatunyima tusiingie katika patakatifu pako. Mungu, tunakuja mbele ya madhabahu yako tukikushukuru kwa nafasi iliyoko umetupa, tukiomba e Bwana pako wako wa Alfa uwe juu yetu katika kipindi hiki cha tano, e Mfalme amani, upate kwenda kunifunulia moyo wangu na kunifunulia akili zangu, nipate kwenda kuelewa na maandiko pamoja na ndugu mtazamaji. E Bwana Mungu, na mtoto wako huyu na mwanafunzi wako ambaye ulikuwa umemwalika katika darasa lako hili zuri, ninaomba kwa ajili yake upate kwenda kumpa utulivu wa kusikiliza na kulifuatilia somo hili na kumuuliza Roho Mtakatifu maswali mengi, na nguvu za Roho Mtakatifu zipande kwenda kushuka juu yake anapolifuatilia somo hili hatua kwa hatua, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakwenda kinyume na nguvu za giza na mapepo na majini na kila aina ya upinzani, e Bwana, juu ya upinzani wa usambaaji na uelewa wa neno lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo wa Nazareti katika kamera hizi, nyunyiza damu ya Yesu Kristo wa Nazareti katika simu zitakazotumika, katika kompyuta, katika vifaa vyote Bwana, katika mtandao wa internet, kwa Bwana, kwa nishati ya umeme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme amani. E Mungu, nakuja mbele ya madhabahu yako e Bwana, niko tayari kwa ajili ya kutumika na wewe ili kuweza kulisema lile ambalo umeliweka ndani ya moyo wangu. Mungu, najikabidhi tena mikononi mwako, upate kwenda kunisaidia na kuniongoza hatua kwa hatua, ili nipate kwenda kuinena ile siri ya Injili ambayo uliokuwa umeisema wewe mwenyewe kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mpaka kitabu cha Ufunuo sura ya 22, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Jambo la kumshukuru Mungu sana. Mimi kwa majina yangu napenda kuchukua nafasi hii kukukaribisha kwanza. Mimi kwa majina yangu naitwa Mwalimu Olenjolai Moko Tayai Musingo, au kwa kifupi niite tu Mwalimu Olenjolai. Ninaishi na ni mzaliwa na ni raia wa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mashariki mwa bara la Afrika. Kwa hiyo tunapenda sana unanifuatilia labda uko katika ndani ya nchi ya Tanzania au uko nje ya nchi ya Tanzania. Ni wasaa mzuri sana ambao Mungu ameweza kutupa kwa ajili ya pendo lake la msalaba. Nami napenda kuchukua nafasi hii sasa nikukaribishe katika shule mojawapo ya neno la Mungu ambayo linapatikana au tunatoa mafundisho haya kwa njia ya mtandao wa internet. Shule hii inaitwa Ufalme wa Mbinguni Umekaribia Tanzania, katika mabano Olenjolai M. Lakini pia tuna channel ya katika platform, katika mfumo wa YouTube inaitwa Ufalme wa Mbinguni Umekaribia Tanzania, katika mabano Olenjolai M. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Hili ni wazo ambalo Mungu ameliweka ndani ya moyo wangu kwa muda mrefu, na hatimaye kwa ajili ya pendo lake na kwa ajili ya neema yake amenipa namna ya kuweza kuchukua na kuanza kulitekeleza na kuweka katika matendo kile alichokuwa ameniagiza ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba kama ni mara yako ya kwanza na kukaribisha, Tuko kwenye kipindi cha 5, manake kuna vipindi vingine vinne vimetangulia. Unaweza ukavifuatilia katika channel yetu inaitwa Ufalme wa Mbinguni Umekaribia Tanzania, na katika mabano OLENJOLAIN. Ni jambo la kumshukuru Mungu tena. Hii ni huduma au ni shule au ni huduma ambayo Mungu ameweza kutupa, ambayo msingi wake upo kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 7. Ni maneno ambayo Yesu aliwaambia wanafunzi wake na baadaye akatuambia katika kizazi hiki. Kwa maana katika kuenenda kwenu hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hili ndo neno ambalo Mungu aliweka ndani yangu kwamba nina wajibu wa kufundisha juu ya ufalme wa mbinguni, ambayo ndani yake kuna mfalme ambao ni Bwana Yesu, na kuna familia ya kifalme, na kuna ufalme, manake serikali ya mbinguni ambayo inatawala pia duniani. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maono ya huduma hii yako pia, sehemu ya maono yako kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 37 mpaka 39, na hiyo ni sehemu ya maono kwa wale watu ambao ni wanataka au wanatamani katika maisha yao kuchanganya maarifa mbili, maarifa ya neno la Mungu na maarifa ya eneo la wito ambalo Mungu amekuitia, labda maarifa ya neno la Mungu na maarifa ya uhandisi, maarifa ya neno la Mungu na maarifa pia ya labda ya hisabati, maarifa ya neno la Mungu na maarifa ya science, maarifa ya neno la Mungu na maarifa ya udaktari au elimu ya udaktari au elimu ya afya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni jambo ambalo la kumshukuru Mungu, na napenda kuchukua nafasi hii. Kuna idara kubwa tatu katika shule hii ya kwenye mtandao. Kuna idara ya kumsifu Bwana, na kuna idara pia ya kumwabudu Bwana, na kuna idara inaitwa idara ya ufalme wa mbinguni, ambapo hii ni kwa ajili ya mafundisho ya neno la takatifu. Na tuko somo ambalo Mungu ametupa katika kipindi hiki na katika zamu hii ni tafakari Biblia takatifu kila siku usiku na mchana, sawa sana kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza, Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Na ni somo pana, ni somo kubwa, na mimi mwenyewe namshangaa Mungu sana. Kuna vitu ambavyo anavyokufundisha na mimi Mungu ananifundisha wakati ninavyojiandaa na somo, na kuna vitu ambavyo sijawahi kusikia kabisa mtu akifundisha. Na kipengele ambacho tunachoenda nacho ambacho tumepewa cha kwanza ni kuangalia picha kubwa ya Biblia Takatifu ambayo imegawanyika katika makundi makubwa mawili, Agano la Kale na Agano Jipya. Haleluya. Na hili ni darasa la watu wote, haijalishi umeokoka, hujaokoka, ni Mkristo au si Mkristo, una dini au huna dini, Mwafrika au si Mwafrika, manake haijalishi hali yako ya kawaida au ya kimaisha ambayo ni maskini au ni tajiri au ni mtu wa uchumi wa kati, haijalishi. Kwa hiyo hili ni somo ambalo ni nzuri na litakujenga, lakini ni somo ambalo litatupa majibu ambayo ya maswali ambayo watu wengi wanajiuliza. Watu wengi huwa wanaweza wakaona Biblia wakaona ni kitabu kidogo kama vile kitabu kingine chochote kile ulichosoma cha darasani au cha labda cha katika maisha. Lakini Biblia tutakapoendelea kuona utaona ni kitabu kikubwa sana, kwa sababu ni kitabu ambacho kina vitabu 66 ndani yake. Lakini pia somo hili litakusaidia kuwa na utaratibu na kuweza kuandaa utaratibu wa mpango mkakati wa jinsi gani ya kutafakari neno la Mungu mara na kumaliza kwa kusoma, kwa kutafakari Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo kwa mwaka mmoja, au kutafakari Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo kwa miaka miwili au kwa miaka mitatu au kwa miaka minne. Kwa kama ni kwa miaka miwili, kila baada ya miaka miwili unanunua Biblia nyingine, unaendelea kujifunza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujaanza kwenda kwenye kipindi, pia tuna maktaba ya kwenye mtandao wa internet, ambapo ndani ya maktaba hiyo tuna vitu vikubwa vitatu ambavyo Mungu ameweka ndani ya moyo wetu. Kimojawapo ambacho kipo na unaweza ukakipata kama sehemu ya kupanua mafundisho haya na kusambaza mafundisho haya ni kupata Biblia Takatifu ambayo yenye ukubwa tofauti tofauti. Hii ni Biblia Takatifu kubwa ambayo ni nzuri, gharama yake kwa hii manake utapata utakapoenda katika kitufe, utakapobonyeza kitufe cha shomo, kwa sababu Ziko za ukubwa wa aina mbalimbali, kuna hii, kuna ziko ambazo zenye ukubwa huu, ziko ambazo kwenye ukubwa huu ambao unakuwa unatumia, ziko Biblia zenye index, zipo Biblia zenye reference, ziko Biblia ambazo hazina reference, ziko Biblia kubwa, zipo Biblia ndogo, zipo Biblia za size ya kati. Kwa hiyo kuna aina mbalimbali za Biblia, lakini neno ni moja na Kristo ni moja na Mungu ni mmoja. Kwa hiyo unaweza ukaweka au ukaweza kutoa sadaka yako kwa ajili ya kuweza kupata Biblia ya ukubwa ambao Roho Mtakatifu atakushuhudia ndani yako kwamba unahitaji na unapendelea kuitumia. Na baada ya hapo manake pia utatoa sadaka yako ya gharama za kukutumia ndani ya mikoa yote 31 nchi ya Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo, lakini vyema ukanunua kama mkusanyiko, manake kuna pia kitu kingine cha pili muhimu sana ambayo kwamba ili kutunza Biblia takatifu, kwa sababu ziko Biblia za watu wazima na ziko Biblia za vijana na ziko Biblia za watoto. Ili kwa ajili ya kutunza, hizi ni cover, na cover za ukubwa mbalimbali pia zinapatikana. Gharama yake utapata utakapobonyeza kitufe cha show more kwa ajili ya kuweza kupata linki ya haya makava. Kwa haya makava yatakusaidia kwa ajili ya kuweza kutunza Biblia yako kwa muda mrefu. Kwa hiyo uhakikishe kwamba unafuata pia hili cover kwa ajili ya kuweza kutunza. Lakini pia kitu kingine, tuna kitu kinaitwa highlighter. Unaweza ukasoma sura nzima, ina mistari mingi, labda ina mistari ya 60 au ina mistari 100, alafu mistari mitatu kaona Roho Mtakatifu amekupa ufunuo fulani kwamba unatamani utakaporudi tena kwenye hiyo sura uweze kupitia kwanza hiyo mistari na kujikumbushia kitu Mungu alichokusemesha. Kwa hizi ni highlighter ambazo gharama yake ni shilingi 1500 kwa moja, na inaweza zikakusaidia. Ziko za rangi mbalimbali. Ninaamini kabisa kwamba ndani ya maktaba yetu manake na ndani ya store yetu au ndani ya gala letu ziko highlighter za rangi zote ambazo zimetengenezwa, tunazo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuna idara ya kumsifu Mungu na kumwimbia Mungu. Kwa hiyo Mungu hakunyamaza, pia alitupa wazo na kutupa msukumo ya kuweza pia kusambaza vitabu hivi vidogo vya nyimbo kinachoitwa Tenzi za Rohoni, ambayo ufunuo wake ulitokana na kitabu cha neno ambalo lipo kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16, kwamba na neno la Kristo likae ndani yenu na mkikusanyika na kumwimbia Bwana kwa nyimbo na kwa tenzi. Kwa tenzi zimetajwa. Kwa hiki kitabu kina nyimbo 161. Gharama yake shilingi 4,000. Si gharama, ni sadaka. Sadaka unayotakiwa kuitoa kwa ajili ya kupata shilingi 4,000. Kwa unaweza soka kaagiza mkusanyiko wote ambao unaita package, maana au kitita kizima kwa ajili ya kuweza kulipa gharama za kutuma. Ukiagiza Biblia mbili, Biblia moja na pia pamoja na cover yake na pamoja na highlighter labda 5, ule highlighter labda 6 za rangi mbalimbali, na ukiagiza kitabu kimoja cha tenzi, gharama ya kutuma ni gharama hiyo hiyo kama vile utakavyokuwa umeagiza Biblia moja bila ya kuambatanisha na kitu kingine chochote. Basi na manake na tumaini kabisa kwamba umeelewa vizuri juu ya maktaba hii na utakuwa uko tayari kwa ajili ya kuweza kunufaika juu ya vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani ya moyo wetu. Sasa twende katika kipindi chetu ambacho ni kizuri, kama somo linavyosema kwamba kutafakari Biblia Takatifu usiku na mchana, na neno ambalo Mungu ametupa lipo katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. So kwa hiyo fungua kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8 ili tuweze kuyasoma yale maneno na kuyasoma na kuyatafakari na kuyatafakari mpaka akae ndani ya mioyo yetu. Biblia Takatifu inasema kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Biblia inasema kwamba manake inachosema manake kitabu hiki cha Torati, Yoshua aliambiwa mambo matano na Mungu kwa ajili ya kuweza kufanikiwa na kwa ajili ya kuweza kupokea upako wa kuweza kuwaingiza wana wa Israeli ndani ya nchi ya Kanaani. Jambo la kwanza ambalo Mungu alimwambia kwamba tafakari kitabu cha Torati Kitabu cha Torati ambacho ndani yake kina vitabu vitano: kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mambo ya Walawi, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Hesabu na kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kisiondoke ndani ya kinywa cha Yoshua, bali ayatafakari maneno yake usiku na mchana. Ndipo lilipokuja kutafakari Biblia Takatifu kila siku usiku na mchana, na upate kuyatenda. Manake ni tafakari maneno kitabu hiki cha Torati, kitabu hiki cha Biblia. Kumbuka nisema kwamba Mungu alimsemesha Yoshua kipindi ambacho Biblia Takatifu ilikuwa imeundwa na vitabu vitano vya Torati. Kwa hiyo kwa sasa Roho Mtakatifu anavyotusemesha, anatusemesha kwamba kitabu hiki cha Biblia kisiondoke kinywani mwangu, bali ni atafakari maneno yake usiku na mchana. Hilo ni jambo la pili, ili nipate kutenda sawa sawa na yaliyoandikwa ndani ya Biblia Takatifu. Alafu jambo la tatu pia ambalo Roho Mtakatifu analotusemesha kwamba ndipo nitakapoifanikisha njia yangu ya kutoka nchi ya kutoka jangwani, jangwa la Sinai, kuingia ndani ya nchi ya Kanaani, nchi ya ahadi. Lakini pia ndipo nitakapostawi sana, ndipo nitakapofanikisha njia yangu na kustawi sana. Kwa ni mambo matano tunayokwenda nayo, lakini kabla ya kuanza kukufundisha unatakiwa kutafakari vipi sasa Biblia, Roho Mtakatifu aliagiza kwamba tujifunze kwanza kipengele cha picha kubwa ya Biblia Takatifu. Basi ni vizuri tukafanya marudio ya kipindi cha 4. Nilianza kwa kufanya marudio kipindi cha 3, lakini baada ya hapo nikafundisha juu ya somo linalosema au kipindi kinachosema kwamba sura 929 za vitabu ya vitabu, okay, nasema za sura 929 za vitabu vitakatifu, vitabu vitakatifu. So sura 260 ya vitabu, hii ni ya vitabu ya sura 929 ya vitabu vya Agano la Kale, vya Agano la Kale. Alafu nikaacha zoezi kama nakumbuka, ambayo ilikuwa zoezi la 4. Kwa hii sura, katika hii sura 929 tukasema tulianza na picha kubwa kwanza ya Biblia. Tukaona kwamba Biblia yenyewe ina vitabu takatifu 66, lakini chenyewe pia kina sura, maana Biblia takatifu kina sura 1179, lakini chenyewe pia kimegawanyika katika makundi makubwa mawili, Agano la Kale, Agano la Kale na Agano Jipya. Alafu na tukaingia hapa tukaona kwamba pia vitabu vya Agano la Kale vimegawanyika katika makundi makuu saba. Vimegawanyika katika makundi makuu saba. Kwa hiyo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kwa ndivyo makundi. Kwa hiyo kundi la kwanza ni Torati na kundi la mwisho ni vitabu vya manabii, vitabu vidogo vya manabii, vitabu vidogo vya manabii. Na ndio zoezi ambalo tulikuwa tumeacha. Basi tuendelee na somo la leo ambalo liko hapo baoni. Bado tunaendelea na kipengele hicho cha picha kubwa. Niliacha kazi ya nyumbani ambayo inaitwa taja jumla ya sura takatifu za mkusanyiko wa vitabu vidogo vya manabii wa Bwana. Kwa naamini ulifanya hilo swali, japo sijaona mwanafunzi yote akinitumia katika comment section. Jitahidi wewe unafanya homework au fanya zoezi ninalokupa. Kwa jibu maana yake kwamba vitabu hivi vilikuwa jumla, maana yake kwamba kutaja jumla vitabu. Maana yake tukianza na kitabu cha Hosea kina sura 14, kwa hiyo ni masaisho. Kwa hiyo tufanye masaisho ya zoezi, masaisho ya zoezi la 4. Maana kitabu cha Hosea kina sura 14, kitabu cha Yoel kina sura 3, kitabu cha Amos kina sura 9, kitabu cha Obadia kina sura 1, kitabu cha Yona kina sura 4, kitabu cha Mika kina sura 7, kitabu cha Nahum kina sura 3, kitabu cha Habakuki kina sura 3, na kitabu cha Sefania kina sura 3, na kitabu cha Hagai kina sura 2, na kitabu cha Zekaria kina sura 14, na kitabu cha Malaki kina sura 4. Kwa hiyo ndio jibu la swali au la kazi ya nyumbani ndio nimeiacha. Sasa tuendelee leo, twende ndani kidogo. Tunaanza na picha kubwa ya nini? Ya Biblia Takatifu mpaka pale tulipokuwa tumeishia, kwa sababu kwenye kipindi cha 3 Ndipo tulipoanza kujifunza picha kubwa ya Agano Jipya na mgawanyo wa vitabu. Kwa tunaanza Biblia Takatifu kama nilivyokuwa nimekufundisha. Biblia Takatifu yenyewe kama yenyewe ndani yake ina vitabu 66 na vitabu vitakatifu, ina vitabu vitakatifu 66. Vitabu vitakatifu 66. Lakini pia tulisema kwamba jumla hivyo vitabu 66 kina sura na 66 kina sura ni 1000, kina jumla sura 1189. Lakini pia tukaendelea kufanya mchanganuo. Kwa katika kufanya mchanganuo tukaendelea kujifunza Roho Mtakatifu alivyogawanya hiki kitabu kikubwa cha Biblia. Kwa tukaona kwamba kuna Agano la Kale, kuna Agano la Kale na pia kuna Agano Jipya. Agano Jipya. Kwa kwenye Agano la Kale kama tulivyojifunza kipindi cha nyuma, ndani yake pia kuna mgawanyiko au kuna mkusanyiko wa aina 7 wa vitabu hivi vitakatifu, kwa sababu tulishasema kwamba ndani ya Agano la Kale tuna jumla ya vitabu 39. 39. Wakati kwenye Agano Jipya tuna jumla ya vitabu 27. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitabu 27. Kwa tuliendelea kuchimba, leo tuendelee na hii sehemu ya vitabu vitakatifu vya Agano Jipya. Kama tulivyosoma kwenye kipindi cha tatu kilichopita, tuliona kwamba chenyewe pia kimegawanyika katika makundi kama 6 hivi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vitabu vya Agano Jipya. Kwa hapa manake tulisema kuna vitabu vya Injili na pia kuna vitabu vya Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume. Pia tulisema kwamba kuna nyaraka za Mtume Paulo. Pia tulisema kuna waraka wa Waebrania. Pia kwa hiyo kwenye mkusanyiko wa vitabu vitakatifu, katika mkusanyiko wa Injili kuna Mathayo Mtakatifu, kuna Marko Mtakatifu, kuna Luka Mtakatifu, kuna Yohana Mtakatifu. Amen. Sasa leo kwa hii ndio ilikuwa kipindi kwenye kipindi cha 4 tulichokisoma kwenye kipindi cha tatu. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu kina sura, kwa hiki ndio kipindi cha leo, chenyewe kina sura 28. Kwa hiyo ukitafakari sura moja kwa siku unahitaji siku 28 kwa ajili ya kumaliza kutafakari na kumaliza kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Pia kitabu cha Marko Mtakatifu kina sura, Roho Mtakatifu amegawanya na kuelezea ujumbe wa neno la Mungu kwa kutumia sura na kuweka katika sura 16. Kitabu cha Luka Mtakatifu kina sura 24. Kina sura 24 za msingi sana. Kila sura ina sauti ya Mungu ndani yake. Kitabu cha Yohana Mtakatifu, nimeandika Yohana mara mbili. Kwa kitabu cha Yohana Mtakatifu Kitabu cha Yohana Mtakatifu kina sura 21. Amen. Kina sura 21. Kwa kitabu cha Yohana Mtakatifu kina sura 21. Kwa hiyo kwenye kipindi kitakachofuata cha sita tutaanza kuingia sasa na kuangalia jinsi kitabu cha Mathayo kilivyoandikwa, jinsi ya kitabu cha Marko kilivyoandikwa. Amen. Kwa hiyo endelea kujiunga na mimi na endelea kujifunza somo hili. Bwana asifiwe. Baada ya hapo kuna mgawanyiko mwingine wa kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume tulisema ndani yake kuna kitabu kimoja, Matendo ya Mitume, na ndani yake kuna kitabu kimoja. Ndicho hicho hicho kinachoitwa kitabu cha Matendo ya Mitume. Amen. Mungu ni mwaminifu na Roho Mtakatifu aendelee kukufundisha. Na hiki kitabu kwa tunaendelea kuchora mshale kwa sababu tunasoma picha kubwa. Kama unajiunga na mimi tunajifunza picha kubwa ya Biblia Takatifu. Amen. Amen. Hallelujah. Kwa hiyo tukija hapa tukichora mshale, manake kitabu hiki kimoja cha Matendo ya Mitume ndani yake kina sura 28 ambazo zina sauti ya Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Kwa huo ndio mgawanyo wa pili. Mgawanyo wa tatu ni nyaraka za Mtume Paulo. Nyaraka za Mtume Paulo. Nyaraka au kwa jina lingine barua za Mtume mwinjilisti na mwalimu Paulo. Mtume Paulo. Kwa hiyo ndani yake kama unakumbuka tulisema kuna vitabu vitakatifu, vitabu 13 vitakatifu. Vitakatifu, vyote vitakatifu. Kwa hivi kwa nyaraka moja inaitwa kitabu, ambayo ni barua ya Mtume Paulo aliyekuwa anawaandikia makanisa mbalimbali kipindi cha uhai wake. Amen. Na tukasema pia ndani yake kuna vitabu 13 kama tulivyosema. Kwa tutavitaja kwa kutumia herufi. Kwa kuna waraka wa kwanza jinsi ilivyopangiliwa na Roho Mtakatifu kwenye Biblia. Waraka wa kwanza nao kutana nao kwa mpangilio kwenye Biblia ni waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Kwa Warumi. Haina maana kwamba ni waraka alianza kuandika, lakini ndio huo tu ambao Roho Mtakatifu kwa kupangilia mwenyewe sura za neno lake akaamua kuweka kwa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na hapa pia tuna kitabu cha 7, na hapa pia tuna kitabu cha 8, na hapa pia tuna kitabu cha 9, na hapa pia tuna kitabu cha 10, na hapa pia tuna kitabu cha 11, na hapa pia tuna kitabu cha 12, na hapa pia kuna kitabu cha 13. Amen. Kwa hiyo haya, barua ya kwanza kimtiririko ni waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Barua ya pili ni waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto wa kwanza. Na barua ya tatu ni waraka wa Mtume Paulo kwa waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Na barua inayofuata ni waraka ya Wagalatia. Waraka unaofuata pia ni waraka wa Efeso. Na waraka unaofuata ni waraka wa Wafilipi. Waraka unaofuata ni waraka wa Wakolosai. Waraka unaofuata kwa manake Filipi. Waraka unaofuata ni waraka wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza. Waraka unaofuata ni waraka wa pili, waraka wa mtume wa pili wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike. Na waraka unaofuata ni waraka wa Mtume Paulo kwa mwanaye Timotheo. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo, na waraka pia kwa Mtume Paulo kwa Tito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Kwa hiyo 12 waraka wa Mtume Paulo kwa Tito, na 13 waraka wa Mtume Paulo kwa mtoto wake Filemon. Kwa hiyo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Kwa kurudia tu, huu ni waraka wa Mtume Paulo kwa kanisa au kwa kanisa lilokuwepo Rumi. Kwa hii kinaitwa ni kitabu waraka wa kwanza na waraka wa Paulo kwa Warumi, ndivyo ilivyoandikwa ndani ya Biblia Takatifu. Imeandikwa kwamba waraka, ndipo waraka, ile nikusomee ilivyoandikwa ndani ya Biblia Takatifu. Imeandikwa waraka wa Paulo kwa Warumi. Na hii ni waraka wa Paulo kwa waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto, waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorinto, waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia, waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso, waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi, waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai, waraka wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike, na waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo wa Timotheo, na waraka wa pili wa Timotheo na wa Timotheo, waraka wa Mtume Paulo, waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo, na waraka wa Mtume Paulo kwa Tito, na waraka wa Mtume Paulo kwa Filemon. Amen. Sasa hii ni marudio ya tulichosoma, ni picha kubwa ambayo nilikufundisha kwenye kipindi cha tatu cha mtiririko huu wa somo. Kwa hiyo leo tunasoma kwamba kwenye waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi kina sura 16, na kwenye Wathesalonike, kwenye Wakorinto wa kwanza kuna sura 16, na kitabu cha Wathesalonike wa Korinto wa pili kina sura 13, na kitabu cha, kwa hiyo nitaandika hapo kwa ufafanuzi, kitabu cha Wagalatia kina sura 6, na kitabu cha Waefeso kina sura 6, kitabu cha Wafilipi kina sura 4, na kitabu cha Wakolosai kina sura 4, na kitabu cha Wathesalonike wa kwanza kina sura 5, na kitabu cha Wathesalonike wa pili kina sura 4 na sura 3, na kitabu cha waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo kina sura 6, na waraka wa pili kwa Mtume Paulo kina sura 4, na waraka wa Mtume Paulo kwa Tito kuna sura 3, na waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Filemon kuna sura 1. Amen. Kwa hiyo sasa, kwa sababu ya kwamba labda ni rahisi kwako kusahau hizo herufi, kwa hiyo ninaweza nikakuorodheshea hapa ili uweze kuelewa vizuri. Kwa kusema vitabu vitakatifu vya Agano Jipya, Agano Jipya, nyaraka za Mtume Paulo, nyaraka za Mtume Paulo. Kwa naanza kuorodhesha. Kwa hiyo waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi ndio marudio. Hiki kitabu kina sura, kwa hiyo tunasema hapa sura Hapa kitabu, jina la kitabu. Kwa hiyo kina sura 16. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, au unaita Wakorinto wa kwanza. Korinto wa kwanza kina sura 16 pia. Tuna Wakorinto wa pili, tuna Wakorinto, kuna N hapa nimesahau. Wakorinto wa pili kina sura 13. Nzuri. Tunaenda waraka wa Mtume Paulo kwa kanisa la Galatia, kwa hiyo inaitwa ni kitabu cha Wagalatia, kina sura 6. Alafu kitabu cha tano au barua ya tano ilikuwa ni barua kwa kanisa lililopo Efeso, wanaita wa Efeso. Pia hiki kina sura 6. Lakini pia kuna barua nyingine ya Mtume Paulo kwa Wafilipi, kimpangilio pia ndio vilivyopangwa, kina sura 4. Alafu kuna waraka wa Mtume Paulo kwa kanisa lilokuwepo Kolosai, kina sura 4. Barua ya 8 ni waraka Mtume Paulo kwa Wathesalonike, unaita Wathesalonike wa kwanza, sema Wathesalonike, Wathesalonike wa kwanza. Hiki pia kina sura 5. Alafu barua ya 9 ni Wathesalonike, hivyo zilivyopangwa ndani ya Biblia. Wathesalonike, Wathesalonike kina sura 3. Kina sura 3 Wathesalonike. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Wathesalonike, Wathesalonike, Wathesalonike. Sema Wathesalonike, Wathesalonike. Nilikuwa nakosea matamshi. Mungu nisamehe kwa kukosea kutamka kitabu chako. Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza na Wathesalonike wa pili. Kina sura 3. Barua ya 10 Mtume Paulo ni waraka wa Timotheo, waraka wa kwanza wa Timotheo ambao una sura 6, na sura 6, 11. Waraka wa pili wa Timotheo wenyewe pia una sura 4, na sura 4, na sura 4. Na barua ya 12 ni barua kwa Mtume Tito ambayo ina sura 3. Barua ya mwisho iliyoandikwa Mtume Paulo ni barua kwa mtoto wake anaitwa Filemon, ambacho chenyewe kina sura 1. Kwa ukiangalia hapa Injili kina sura mkusanyiko, ukizijumlisha hizi 28 jumlisha 16 jumlisha 28 jumlisha 21 kina sura 87. Matendo ya Mitume kina sura 28. Nyaraka za Paulo kwa ujumla, nyaraka za Paulo kina sura 89. Kwa hiyo hapa Injili zina jumla ya sura 89. Alafu nyaraka za Paulo Yake jumla na sura 87. Jumla ya sura zote hizi 87. Alafu sasa hivi tunaenda waraka wa Ibrania. Waraka wa Ibrania. Waraka wa Ibrania. Waraka wa Ibrania kitabu kimoja. Waraka wa Ibrania ina kitabu kimoja na ndani yake kina sura 13. Sura 13. Twende kwenye kwa hii namba 4, twende kwenye mkusanyiko wa 5. Wasema nyaraka, amen, nyaraka au barua za wanafunzi wa Yesu, za wanafunzi wa Yesu, wanafunzi wa Yesu. Ndani yake, aya, tuacha kazi nyumbani moja. Ndani yake kina jumla au kuna jumla sura sifike 30, sura 21. Jumla kuna sura 21, jumla 21. Alafu ndani yake kuna mgawanyiko wa vitabu 7. Kama nakumbuka ule mgawanyiko, vitabu 7 ambazo ni barua 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6 na hii ni 7. Kwa hiyo ya kwanza inaitwa Yakobo, ambao ndani yake ina sura 5. Barua ya pili ni barua ya kwanza ya Mtume Petro, ambao ndani yake ina sura 5. Barua ya pili ni barua ya Mtume Petro, ambao ndani yake kina sura 3. Kina sura 3. Alafu barua ya nne ni barua ya kwanza ya Yohana, barua ya pili ya Yohana, barua ya tatu ya Yohana. Alafu na waraka wa Yuda, lakini sio Yuda Iskariote. Waraka wa Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana una sura 5. Waraka wa pili wa Yohana una sura 1. Waraka wa tatu wa Yohana una sura 1. Waraka wa Yuda watu wote una sura 1. Kwa hiyo ukijumlisha 3, 8, 11, 16, 21. Kwa huo ndio mgawanyo wa sura, na ndio ninapopata jumla ya sura 22. Kwa hiyo ukichukua sasa 89 jumlisha 28 jumlisha 87 jumlisha ngapi? Jumlisha 13 jumlisha 21 jumlisha x ambaye ni sura za Ufunuo wa Yohana. Amen. Ni sura za kitabu cha Ufunuo wa Yohana. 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 Amen.
Kwa hiyo tukienda sasa zoezi, kupe zoezi la 5, taja sura, taja jumla ya sura za kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Tumia tu mahesabu madogo ya kutoa na kujumlisha kwa ajili ya kupata, sababu unajua kwamba Agano Jipya lina jumla ya sura 260 na mimi nimekutajia sura 89 za mkusanyiko wa vitabu vya Injili, nikakutajia sura 28 za kitabu cha Matendo ya Mitume, nikakutajia sura 87 ya vitabu vya mkusanyiko wa vitabu nyaraka za au barua za Mtume Paulo kwa makanisa mbalimbali, na nikakutajia pia sura moja ya kitabu cha Waebrania, na nikakutajia pia sura 13, sura 21 ya mkusanyiko wa nyaraka au barua za wanafunzi wa Yesu. Kwa nyaraka au barua za wanafunzi wa nne wa Yesu, za wanafunzi wa nne wa Yesu ambaye ni Yakobo, Petro, Yohana na Yuda, lakini sio Yuda Iskarioti. Kwa nimeshakutajia jumla na mgawanyo. Hapa maana yake nimekwambia taja jumla ya sura za kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kwa hiyo unaweza usiangalie hata Biblia ukajua jibu kwa kufanya hesabu ndogo za kujumlisha na kutoa. Haijalishi ulikuwa unapenda hesabu au upendi hesabu. Hesabu inatumika katika maisha na inatumika pia katika Biblia kama hivyo unavyoona. Kwa sababu kupitia mtiririko huu shetani hawezi kukudanganya na huwezi ukaanza kusoma Biblia pasipo kumaliza au kwa kuishia njiani, kwa sababu unajua kabisa kwamba naposoma kitabu fulani kina sura kadhaa, naposoma kitabu fulani kina sura kadhaa, naposoma mkusanyiko fulani kina sura kadhaa. Kwa hiyo unavokaa chini ya wingi la Roho Mtakatifu anaanza kukupa mpango mkakati ambao ni rahisi kwako kuweza kuutekeleza, kwa sababu unajua ukubwa na upana wa hicho kitabu ambacho umesikia rohoni mwako ukitafakari ndani ya mwezi mmoja au miezi miwili au wiki mbili au wiki tatu. Basi jambo la kumshukuru Mungu sana, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha siku ya leo. Utakapoona tu siku zote tulitoa zoezi, maana yake ni ishara ya kwamba tumemaliza kipindi cha siku hiyo kadri Mungu alivyokuwa ameweka ndani ya moyo wangu. Unaweza ukaona kama ni vitu vichache nilivyofundisha, lakini vya msingi sana unavifuatilia na kuangalia mkanda huu na kuangalia video hii mara kwa mara na unaangalia kwa kuirudia rudia mpaka mawazo haya ya Mungu yakae ndani ya kinywa chako na yakae ndani ya moyo wako ambao ndio nyumba yako kuu ya imani. Jambo la kumshukuru Mungu sana, nami namshukuru Mungu aliniumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Namshukuru Mungu aliyenipa nafasi hii. Namshukuru Mungu aliyekuwa amekupa pia nafasi ya kuwa pamoja na mimi. Ninapenda pia kuchukua nafasi hii kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa upako wa Omega, na kwa sababu alitupa upako wa Alpha, tumeanza na tukaendelea nao. Sasa tunataka kutuma taarifa mbinguni kwamba tumefika mwisho wa kufundisha kipindi cha 5. Ni saa sasa ambayo tunapenda kutuma video hii iende katika mbingu, katika anga la mbingu, iende katika mbingu na iende pia mbinguni kwa Baba yangu aliye mbinguni, kwa ajili ya kuweza kuwapelekea na kuwafikishia kanisa lake na mwili wake wa Kristo sawasawa na makusudi yake na sawasawa na mapenzi yake. Basi tumshukuru Mungu. Mungu wetu tunasema asante kwa rehema zako na nguvu zako na uwezo wako na kwa namna ambavyo umeweza kusaidia na kutushikilia mkono japo kwamba tulitaka kukata tamaa, e Bwana. Asante kwa uaminifu wako na asante kwa kiti chako cha enzi. Asante kwa maana wewe ni mwingi wa rehema. Tunakurudishia sifa zote na utukufu wote juu ya kazi iliyokuwa tumeifanya. Sisi ni watenda kazi tu, e Bwana, ndani ya shamba lako na ndani ya zizi lako. Mungu, nakushukuru kwa neema yako na baraka zako. Asante pia kwa mtoto wako ambaye ameweza kunitazama na kujifunza kupitia kwangu. Kama na maswali mengine mazito zaidi, Roho Mtakatifu awe karibu naye kwa ajili ya kuweza kuyajibu katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mfalme wa amani. Asante kwa rehema zako na baraka zako. Tunakurudishia sifa zote. Tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo Nazareti katika vyombo hivi vya multimedia, katika vyombo vyetu vya usafirishaji, e Bwana, ya video hii ya ujumbe kwa ajili ya kufikia ulimwengu mzima katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Mungu, tunasema asante.
Nakukaribisha tena katika siku nyingine, uendelee kuwa pamoja nasi na kujifunua tena na katika vipindi vinavyofuata katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Basi ni jambo la kumshukuru Mungu. Mungu akutunze sana, na hakikisha pia unabonyeza kitufe kilichoandikwa hapa chini. Ukiangalia sasa hivi kuna kitufe kimeandikwa, kitufe ni button kwa Kiingereza, kimeandikwa subscribe. Ndani yake kina wino mwekundu au kina rangi nyekundu, lakini maandishi meupe. Kwa hakikisha unabonyeza ili upate taarifa, uwe wa kwanza kupata taarifa punde tu tunapoongeza video ndani ya shule ya neno la Mungu ambayo iko katika mtandao wa internet inaitwa Ufalme wa Mbinguni Umekaribia Tanzania, kwenye mabano OLENJOLAIN. Kwa sitatamani uchelewe au uje uiangalie video nyingine ya kipindi cha 6 na cha 7 na cha 8 na cha 9 na cha 10 wakati umechelewa au wakati ambapo yani si muda mwafaka, si muda ambao Mungu alikuwa ameuamuru. Endelea kuwajulisha wenzako, shirikisha mwili wa Kristo, washirikishe marafiki zako, washirikishe ndugu zako, jamaa na marafiki, ya kwamba kuna somo hili zuri ambalo ni la ngazi ya chini kabisa, lakini la ngazi ya katikati, lakini pia la ngazi ya juu, kwa namna ambavyo Roho Mtakatifu anavyogawa kila mtu. Mungu wangu aendelee kukufundisha. Kwa ajili kama una maswali, uliza maswali. Maana kwamba uliza maswali, uliza maswali, kwa sababu hili ni darasa. Uliza maswali kwa kutumia kisehemu kilichoandikwa comment. Amen. Kwa nenda kwenye comment hapa chini, uliza maswali, na watumishi mbalimbali walioko dunia nzima ambao Mungu atawaweka na kuwapanga katika huduma hii wataweza kukusaidia na kukupa majibu na kukupa huduma ya kiroho na hata pia kimwili pale ambapo Mungu atakapokuwa amewaongoza. Lakini pia tafutana na mimi ndani ya ukurasa huo na jitahidi pia kuuliza maswali, kwa sababu kuna maarifa mengine Mungu anaachilia pale kunapokuwa kuna maswali ya wanafunzi au ya yule anayekuwa anajifunza. Mungu aendelee kukutunza na kukulinda. Endelea kuniombea na mimi naendelea kukuombea ili tuweze kuyafanya mapenzi ya Mungu hapa duniani, wala tusipotee na kuweza kuangamia tena. Basi Mungu akutunze mpaka katika kipindi kijacho. Mimi jina langu ni Mwalimu OLENJOLAIN, naondoka hewani kwa ajili ya kuweza kuandaa kipindi kingine cha 6 na cha 7 na cha 8 na cha 9 cha 10, na kukaribisha katika kipindi kitakachofuata ili tuweze kuungana pamoja na kuendelea kuyachunguza chunguza maandiko na kuendelea kukula neno la Mungu na kutafakari neno la Mungu hatua kwa hatua. Mungu wangu akutunze na kukulinda. Karibu Tanzania.